Karibu kwa taarifa kamili. Mtoto mmoja mjini Nyeri amekuwa akiishi na ubongo unaoning'inia nje ya fuvu la kichwa chake. Kijana huyo alipozaliwa, matabibu walibashiri kwamba mtoto huyo huenda akafariki baada ya siku chache, lakini umri wake sasa umetimia mwaka mmoja na miezi minne kumradhi. Kwa sasa anatarajiwa kufanyiwa upasuaji. Tungependa kukutahadharisha mtazamaji kuwa baadhi ya picha utakazoona ni za kuhuzunisha. Carol Nderi na taarifa kamili.
Kilio cha mtoto Brian kinakukaribisha katika wodi ya watoto katika hospitali ya Consolata Mathari hapa Nyeri. Sawia na watoto wengine wa umri wake, Brian analia akitarajia mahitaji yake yatazingatiwa na aliye karibu, ila hali yake inasikitisha. Alipozaliwa, madaktari walibashiri kuwa angeishi kwa siku chache tu kabla ya kufariki, lakini ameishi kwa mwaka mmoja na miezi minne. Hata hivyo, amekuwa akiishi katika wodi hii.
I mean porridge also. We give the baby water and milk. And then the baby is healthy, 13 kgs.
Alizaliwa akiwa na uvimbe kichwani ambapo matabibu walibaini kwamba uvimbe huo ndio uliokuwa ubongo wake ukining'inia nje ya fuvu la kichwa. Wauguzi wanaomtunza mtoto huyu wanalazimika kumshughulikia kwa umakini mwingi.
It's a bit complicated because for one, the baby is not like the normal kawaida baby, because for one is heavy, and he can't support himself, so you have to be, I can say you have to be more careful with the baby, because for one, you have to be aseptic. You do the aseptic techniques, because this baby is more susceptible to infection, so we try to be more careful with the baby.
Matabibu kutoka nchini India na Marekani wamezuru hospitali hii kung'amua njia ya kufaa ya kumshughulikia mtoto Brian, lakini imebainika kuwa umri wake mdogo haungekubali operesheni kwenye ubongo.
Brian ako na congenital abnormalities ya uso na ya covering ya kichwa.
Gharama ya kumtunza Brian imefikia shilingi 700,000 na mzigo sasa ni wa hospitali hii ya Consolata Mathari, kwani inadaiwa kuwa mama mtoto aliyekuwa na umri wa miaka 19 alitoroka na kumwacha mwanawe baada ya kuona hali yake.
Mother and the parents have technically disappeared, and we are actually the parents to the boy.
This we have done to the capacity that we can. Unfortunately, for those specialized services, as a hospital, we could not be able to perform.
Anatarajiwa kufanyiwa operesheni hapo Jumamosi na matumaini ya wote ni kuwa Brian atapata nafasi ya kuishi kama mtoto mwingine yeyote.
On behalf of Baby Brian, to make a very compassionate appeal to Kenyan medical professionals who are there, the microfacial surgeons and also the neurosurgeons, that they can support this boy whom we have supported this far, but we cannot go beyond this because it is over and above our capacity as an institution.
Carol Nderi, KTN, kaunti ya Nyeri.